Okay, mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Kama unavyoona mbele yangu nipo na baba wa TASEF kama sijakosea. Okay, ndio hivyo hivyo. Mtazamaji, naamini utamfahamu zaidi kwanza kwa majina yake. Habari yako? Kwa majina unaitwa nani?
Salama kabisa. Kwa majina ninaitwa Warren Wilbert Shempemba.
Cheo chako?
Ni mwenyekiti wa TAFES katika chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, lakini pia ni Social and Hospitality Coordinator wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Baba.
Baba.
Ndio.
Okay, kwenye sherehe ya leo tumeona kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika. Ikiwa wewe kama ni mwenyekiti na baba wa TAFES, unazungumziaje sasa kwa vijana ama unawaasa nini ambao wanaenda kuhitimu kwa mwaka huu?
Kikubwa ambacho ninajaribu kuwahusia ni yale ambayo TAFES imewafundisha kwa takribani miaka zaidi ya miwili na mitatu. TAFES imekuwa ikiwajenga katika kuwa katika maadili ya kumjua Mungu, lakini kuyafanya majukumu yao wao kama wasomi kwa kuchanganya kumjua Mungu pamoja na hayo majukumu. Kwa hiyo tunategemea kijana aliyeokoka, aliye msomi, ambaye ataenda kutumia kweli cheo chake ama nafasi yake yeye kama kijana aliye msomi katika kuifanya kazi ya Mungu katika jamii anayoiendea kwa sasa.
Kwa mtu ambaye anasikia kwa mara ya kwanza TAFES na kwa ufupi ni nini na ni vigezo gani ambavyo vinamchukua mtu aweze kujiunga na kuwa ni mmoja wao?
Sawa sawa. TAFES ni kifupi cha maneno Tanzania Fellowship of Evangelical Students. Hii ni fellowship ama wanajumuiya ya wanafunzi wa Kristo wanaopatikana katika vyuo vikuu bila kujali madhehebu yao wala misimamo yao katika imani. Kikubwa wanaamini katika habari ya wokovu na Kristo. Lakini mwenye kigezo, kama vile nimekuambia, mwenye kigezo cha kuwa mwana TAFES ni yoyote yule ambaye ni mwanafunzi wa level ya chuo kikuu na yuko tayari kujua zaidi kuhusu habari ya ufalme wa Yesu Kristo.
Okay, endelea kidogo mheshimiwa.
Kwa yoyote yule ambaye yuko katika hiyo level ya elimu anakaribishwa sana kujiunga kwenye fellowship ya TAFES. Kwenye chuo kile ambacho utafika kuuliza TAFES, inapatikana katika vyuo tofauti tofauti. Kwa hiyo ukifika uliza TAFES utaelekezwa wapi ina
Na hii ni kwa vyuo vikuu ama hata vyuo vya kati? Maana
vyuo vikuu na vya kati pia.
kwa hiyo hata vyuo vya kati pia kumbe wanaruhusiwa.
Yes, na japokuwa bado tunaendelea kutanua huduma kuendelea kuvifikia vyuo vingi zaidi, lakini pia tuna vyuo vya kati na vyuo vikuu.
Sawa, neno moja la kuwaambia sasa wale ambao wapo wanakutazama kupitia Simamia TV kuhusiana na kujiunga na TAFES, hilo shirikisho lenu, kwamba unawaambia kitu gani ili wapate kujiunga?
Kikubwa ninachowaambia, kama Bwana wetu Yesu Kristo ambavyo wakati anaondoka alituachia agizo ya kwamba tunaenda ulimwenguni kote tukaieneze Injili. Kwa nafasi yetu as wanafunzi ni sehemu pia wana ulimwengu huo. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi unayo nafasi ya kuhakikisha kwamba unaeneza Injili, iwe kwa mwanafunzi mwenzako, lakini pia hata kwa nje ya mwanafunzi mwenzako. Sana sana sisi vijana ambao tupo katika ulimwengu ambao una vishawishi vingi na changamoto nyingi, ni wakati pia ambao huo huo tunapaswa kuongeza juhudi katika kutafuta uso wa Mungu kwa kuifanya kazi ya Mungu.
Sawa, naomba malizie kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Warren Wilbert Shempemba.
Okay, asante sana bwana mtazamaji wa Simamia TV, naamini utakuwa umepata mengi sana kwa mwanafunzi ama kwa mtu ambaye upo chuo. Naamini mwenyekiti hapa atakuwa amezungumza mengi zaidi, lakini mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G, na tukio hili limefanyika hapa katika maeneo ya chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni. Basi ni kuombe uendelee kufuatilia kwa habari zingine. Asante.